Nani? Amen. So wakamuulizia, tuonyeshe Yesu ndio nani, then sisi tutakulipa. Wakapiga bei, wakaelewana, wakabagain, wakasema mimi, Yuda akasema mimi nipatie kiasi fulani, nadhani mkinipatia hiyo itakuwa bora kwangu, nami nitawaonyesha Kristo ndio nani. Amen. Then Yuda akakuja na lile kundi, akafika mahali Yesu alikuwa na wanafunzi wengine 11, then akamwendea Kristo akambusu. Amen. Na hawa maadui wakajua kumbe tunayemuhitaji ndio huyu. Then wakamchukua Kristo. But neno la Mungu linasema Yuda alipoona Yesu ameshachukuliwa, ameshawekwa mikononi mwa maadui, Biblia inasema Yuda akakosa amani. Amen. Naongea na mtu? Yuda akakosa amani, na wakati Yuda anakosa amani, anaamua kuchukua hatua ya haraka haraka kurudisha zile fedha, kuenda hekaluni na kurudishia wakuu wa dini, kuwaambia mimi sihitaji fedha zenu, nimemwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Amen. Naongea na mtu? Nimemwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia, sihitaji fedha hizi. Then matatizo yakaanza kumpata pale Yuda. Yesu alisema akamwahidi Petro, Petro, na kuhakikishia kwa huu mwamba ninalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatafanikiwa kulitingiza. Amen. Sio kuliangusha, kulitingiza tu hivi, hayatafanikiwa kutingiza kanisa la Mungu. Dada yangu, ndugu yangu, acha nikuambie, kuwa hodari katika Bwana, jitolee kumtumikia Mungu na nguvu zako zote na akili zako zote na mali yako yote, yani na kila kitu ulicho nacho, jitolee kumtumikia Mungu kwa bidii. Amen. Ukijua ya kwamba hakuna kitu kinachoweza kusimamisha neno la Mungu. Hakuna kitu kinachoweza sababisha neno la Mungu lisiende mbele. Neno la Mungu hili lingelikuwa la kupingwa, lingelikuwa lilizimwa kitambo, miaka mingi iliyopita, karibu 4000 iliyopita. Amen. But haikufanikiwa ni kwa sababu ni neno la Mungu, sio neno la mwanadamu. Naongea na mtu? Hawezi kuzuia injili kwa vyovyote vile. Hata sisi wote tukisema hatuendi kanisani, bado Mungu atajichagulia watu wenye watamwabudu. Naongea na mtu? Sisi wote vile tuko hapa, tukisema hatutaki kwenda kanisani, mimi Pastor Ombucha niseme sihitaji kuhubiri, nataka nikuambie bado Mungu ako na watu wenye watamwabudu. Naongea na mtu?
Amen.
Bado Mungu ako na watu wenye watafanya nini? Watamwabudu na kumtolea vitu vyao na kufanya kazi ya Mungu iende mbele. Wakati Eliya amekimbia, wanatafuta roho yake kumwangamiza, akaenda akajificha kwenye pango. Biblia inasema Mungu akamtokelezea, akamwambia unafanya nini hapa? Akasema nina wivu nyingi juu ya Israeli, manabii wote wameuawa, ni mimi peke yangu nimebakia. Amen.
Amen.
Biblia inatuambia Mungu akamwambia unasema nini wewe? Ati ni wewe peke yako umebakia? Nani amekudanganya wewe ndio nabii peke yako? Niko na manabii wako kwa store wenye hata mguu wao haujawahi simama kwa madhabahu yoyote. Amen. Hawajulikani hata kama ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Hawajawahi kusimama kwa madhabahu yoyote ama kupiga magoti kwa madhabahu yoyote. So usiniambia kwamba ni wewe peke yako ndio umefanya nini? Umebaki. Akamwambia, unaona hiyo njia yenye umekuja nayo, rudi na hiyo njia, wacha kuniambia ati ni wewe ndio umebaki, unataka kuuawa. Rudi na hiyo njia yenye umekuja nayo. Amen.
Amen.
Rudi na hiyo njia yenye unasema maadui wanakufukuza, wanataka wakuangamize. Rudi na hiyo njia. Utakaporudi kwa hiyo njia, utakutana na Elisha, mtie mafuta awe nabii kama wewe. Elisha alikuwa nabii wa wapi? Hakukuwa nabii, alikuwa tu mkulima akiwa kwa shamba lake akifanya kazi zake kule. Amen. Mungu anamwambia rudi na hiyo Njia utakutana na Elisha, mtie mafuta awe nabii kama wewe. Then songa mbele, utakutana na Yehu, mtie mafuta awe mfalme, na ujue ya kwamba maadui wenye hawatauawa na upanga wako watauawa na upanga wa Yehu mfalme. Wenye hawatauawa na upanga wa Yehu mfalme watauawa na upanga wa Elisha. Amen. So wacha kusema eti ni wewe peke yako umebaki. Nani amekudanganya? Niko na watu. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na watu. Wacha sasa nirudi kwa neno langu. Then nataka nikuambie, Yuda alipoona amemsaliti Kristo akakosa amani. Kama utasimama kinyume na kazi ya Mungu, nataka nikuambie hautakuwa na amani. Kama utajaribu kusimama kinyume na kazi ya Mungu kwa njia yoyote, ama na watumishi wa Mungu mahali popote, siongelei hapa, ninakuandaa kwa kesho yako. Amen. Mahali popote nataka nikuambie, wewe ndio utaharibikiwa, sio wale ambao umesimama kinyume chako. Kama utamgwamia Kristo na umshikilie Kristo vizuri, yoyote anayesimama kinyume chako, yeye ndiye atapitia yale matatizo yenye anataka wewe upitie. Ninaongea na mtu? Kama kuna mtu ataanza kusimama kinyume na maisha yako, anataka urudi chini, ukiwa connected na Kristo, yeye ndiye atarudi chini na ataona wewe ukiendelea kuenda juu. Ni kwa sababu uko connected na Mungu. Mtu ananipata? Neno la Mungu linasema, Mungu akasema kwamba yoyote anayekushika wewe ni kama, sio ni kama, ameshika mboni ya jicho la Mungu. Amen.
Amen.
Kuna mtu hapa kitu inaweza anguka kwa macho yake then abaki tu ametulia. Hata kama ulikuwa hapa unaimba, kitu ianguke kwa macho yako, tutakuona tu ukiendelea kuruka ukiimba.
Hapana.
Nini ita happen? Acha tuchangamke.
Utaanza uanze kuiangalia.
Hata uone.
Yes, utaachana na kuimba uanze kushughulika na macho, usignal mtu mwingine, wewe endelea bwana. Huku kumeharibika kwa sababu kitu imeanguka wapi? Kwenye macho yako. Na sasa jaribu kuimagine, Mungu anasema mwenye anaguza wewe, yaani kama uko connected na Mungu, anasema mwenye anaguza wewe ameshika mboni ya jicho la Mungu. Na Mungu anasema nitamshika kwa mkono wangu wa kuume, nitamtingiza kwa nguvu, na mtu huyo atavunjika vipande vipande.
Amen.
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 Oh my God. Tunakuanga hapa na socket za stima. Wacha nikuonyeshe kwa hii. Nini nafanya hii taa iwake?
Stima ikiwa.
Stima ikiwa na hii taa haijawekwa hapa connected kwa hii switch, itawaka.
Hapana.
Hapana.
Lakini ikiwa connected,
Inawaka.
Itawaka.
kwa sababu gani? Iko connected kwa nini?
Iko on.
Kwa stima.
Kwa stima. Na hii stima ikiwa inawaka hivi, then ukuje uingize hapa ndani kidole, nini ita happen kwako?
Itakupiga shock.
Utakuwa na amani?
Hapana.
Hapana.
Utahisi hapa kuna kitu imenitendekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipochunga tutakutoa hapo marehemu. Na ukibahatika kutoka hapo utaogopa sana. Useme pale sio mchezo.
Mchezo.
Kuna kitu imenitingiza.
Mm.
So mwenye anaguza wewe, kama uko connected na Mungu, nataka nikuambie maisha yake haitakuwa salama.
Amen.
Kama ametaka ufe, yeye ndiye atakufa.
Amen.
Kama amehitaji ufilisike kibiashara, yeye ndiye atafilisika. Tunamuona Yuda baada ya kumsaliti Kristo na kupewa fedha zenye alikuwa anahitaji. Biblia inatuambia kabla Yesu akufe ama awekwe msalabani, Yuda alikuwa ameshajinyonga. Naongea na mtu? Hebu tuangalie mstari wa 4 unasema namna gani?
Lakini anasema, wakasema, basi haya yatupasa nini sisi? Yaangalieni haya wewe mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yuda akapeleka zile fedha kanisani kwa makuhani pale, akawaambia sihitaji pesa zenu, nimemwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia, shikeni pesa zenu. Wale wa jamaa wakamgeuka, wale wazee wa dini wakafanya nini? Wakamgeuka. Wakamwambia Yuda, sasa hii sisi inatuhusu na nini? Inatupasa nini? Wewe pambana na hali zako bwana, si tumekupea pesa, wewe pambana na hali yako. Amen. Hii sisi haituhusu tena. Wewe ni ulitaka tukupatie fedha na tumekupatia fedha Yenye ulitaka wewe, pambana na hali yako. Kukuja kutuambia ati umemwaga damu ya mtu isiyokuwa na hatia, sasa unajutia, hiyo sisi haituhusu. Wewe uache hapa pesa, uende na pesa, wewe enda shughulika na mambo ya kwako. Sisi hiyo haituhusu tena. Mstari wa 5.
5 inasema akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ile pesa yenye alipewa alikula hata ndururu? Biblia inatuambia alikula hata lollipop peke yake hakununua. Mtu ananipata? Sijui ndiye yenye alinunua kamba yenye ikabaki akaamua kutupa pale, lakini Biblia inatuambia hata kamba ni kama alienda tu akatoa kwake. Mtu ananipata? Biblia inasema alichukua zile fedha akazirusha pale hekaluni, akasema pesa zenu ndio hizo, sizihitaji tena. Then akatoka pale akaenda akajiua. Amen. Kabla ya Yesu awekwe msalabani, Yuda already alikuwa amefanya nini? Amejinyonga. Kabla maadui zako waone ukiteseka, wewe ndio utashuhudia.